Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV News. Mimi naitwa Juma Idi, na kubwa zaidi kama kawaida tunakwenda kukujuza yaliweza kujiri katika taarifa mbalimbali, ziwe za siasa, uchumi, pamoja na taarifa za kijamii. Na tukianzia kule mkoani Katavi, mmoja kati ya wananchi wa Sitalike katika jimbo la Nsimbo kwa niaba ya wenzie amemweleza katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Paul Makonda kuwa wananchi wa hapo walizuiliwa na mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo Bwana Mohamed Ramadhani kuwa wasifanye shughuli zao za kilimo na eneo hilo, jambo ambalo alimfikishia mkuu wa wilaya ya Mpanda ndugu Jamila Kimaro, ambapo mara baada ya kuwasikiliza akatoa kibali kwa kumwelekeza mkurugenzi kuwaruhusu wananchi hao waendelee na shughuli zao. Lakini kumbe wakati huo huo mkurugenzi akiwa anajua fika amelitoa eneo hilo kwa watu wengine bila kumjulisha mkuu wa wilaya. Hiyo ikapelekea wananchi hao walipofika katika eneo hilo waliweza kuvamiwa na watu ambao walimilikishwa eneo hilo kutoka kwa mkurugenzi, ambapo waliwapiga na wengine kuuawa na wengine kujeruhiwa vibaya na kukatwa mapanga. Katika kumthibitishia mwenezi Makonda katika hicho walichokisema, walimuonyesha mmoja kati ya wananchi aliyenusurika kifo kutokana na kipigo hicho walichokipata, ambaye ana majeraha ya kukatwa na mapanga katika maeneo ya kichwani, mikononi, miguuni na kutolewa kidole kimoja katika mkono wake wa kulia. Wananchi hao ambao wamemwonyesha Makonda kuwa wana masikitiko na kilio kikubwa na kumbainishia kuwa mkuu wa wilaya alikuwa na nia njema juu yao, lakini imeonekana wazi mkurugenzi wake alikuwa akimficha, kwani hata walipomjulisha jambo hilo likawa la kushangazwa kwake juu ya alichokifanya mkurugenzi huyo. Akizungumza mbele ya kadamnasi hiyo, Paul Makonda akamhoji mkurugenzi huyo na kutaka kujua kama ni kweli yote yametokana na kauli zake za kuruhusu na kumficha mkuu wake wa wilaya juu ya tukio hilo, hali iliyopelekea matatizo yote kutokea, ambapo mkurugenzi alikiri, na ndipo Makonda akamuuliza kama ni hivyo, kwa nini asiandike barua ya kujiuzulu. Aidha, Bwana Makonda amesema Rais Dr. Samia yupo kwa ajili ya wananchi wote na wasaidizi wake wapo ikiwemo na yeye, hivyo atalifikisha, na akaamua kutoa posho yake yote kumkabidhi mwananchi huyo aliyenusurika kifo. Taarifa rasmi hii hapa katika mkutano huo ambao Makonda anaendelea nao katika mikoa 10 mfululizo.
Mheshimiwa Mwenezi Taifa, unajua ukiongea kwa vitendo, ukionyesha na mifano inakuwa kitu kizuri sana. Iko hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama anavyosema Mheshimiwa ndugu yangu kaka yangu hapa mkurugenzi, alikuja mkuu wa wilaya dada yangu Jamila yupo hapa. Tulisema sana na dada yangu hapa, tukasema dada, tunaomba sisi tukalime. Kwa kauli yake alitoka akasema, kuanzia kesho ingieni mkalime, mimi nitamuomba polisi, tamtatoa maagizo kwa polisi wilaya, mkuu wa polisi wilaya ataweka ulinzi huko, mtalima kwa amani. Matokeo yake kauli ya dada yangu ilikuwa nzuri, ila ikatuponza, tukapigwa na muhanga mmoja wapo wa kupigwa kaka yangu huyu hapa Mboje, huyu hapa, huyu hapa. Umeona hii hali? Hii hali mheshimiwa unaiona? Huyu ndugu yangu na hapo alipo kidole kimoja hakipo. Tunaongea kwa uchungu, inaumiza. Inaumiza. Ni Mwenyezi Mungu tu anasaidia. Kwa panga alizopigwa alikuwa wakufa. Tunamshukuru mheshimiwa mbunge na wananchi wa Sitalike kwa michango yao. Huyu mama ana moyo. Walikuwa watu wanamzunguka, hawamwambii ukweli. Akienda halmashauri akiuliza mambo yako safi, kumbe hamna. Mpaka alipokuja tukamweleza, akasema ndio liko hivi kumbe. Kama ndio mheshimiwa, pambana, uko peke yako. Au ndio unao unasema uko nao wanakudanganya. Sasa hii hali kweli unaweza kumwacha mtu kama huyu? Hii ndio shida. Tatizo hili. Fukuza huyu.
Ampe mkurugenzi. Simbo, tusikizane. Mkurugenzi, majeraha walionayo hawa na huyo mzee aliyekufa au aliyefariki kutokana na hilo jambo yanatokana na kauli zenu. Nyinyi ndio mliwaambia waende wakalime.
Naam,
Umenisikia vizuri lakini?
ndio.
Kwa hiyo hiki walichokipata hiki kipigo na mauti wengine na ulemavu ni matokeo ya kauli zenu.
Mheshimiwa, waliruhusiwa wakalime, ndio.
Sasa unasubiri nini kuandika barua mwenyewe kujiuzuru? Yaani haya maumivu haya unaona fahari gani? Mauti iliyowafika unaona fahari gani kwenye utawala wako? Lakini kama hawa wananchi unaowaongoza ndio wako kwenye hali hii, yangekuwa ni maneno tu sawa. Huyu baba hana kidole, hakiwezi kurudi tena. Kichwa chake hicho kilivyo hawezi kupata uzima tena. Waliopoteza wazazi wao hawawezi wakarudi tena. Wewe bado upo unasema wakamatwe, washtakiwe. Nyinyi ndio mmewaambia waende. Hebu mpe kakaangu aongee.
Awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Makonda, haya yaliyoniponza ni ukweli na kusimamia haki. Tulijaribu kusema kwa Mheshimiwa DC Jamila Kimalo, tukazungumza ukweli na ukweli ukaonekana, na kwa heshima za Mheshimiwa DC Jamila Kimalo aliweza kutoa heshima ya kuturudishia mbuga. Baada ya kuzungumza mbele ya Jamila Kimalo kwa kutoa hoja za utetezi wa kuhusu swala la mbuga, nilionekana nongwa, nikawekewa makundi mpaka watu wa juu, viongozi wakubwa kwa ajili ya kuondolewa maisha. Mheshimiwa Makonda, nimekatwa mwili wangu panga 19, kichwani panga 13, miguuni panga 6. Nimevunjika mguu kwa heshima ya kutetea maslahi ya Wanasitalike. Mheshimiwa, umeagizwa na Rais kwa ajili ya kuweza kusimamia maslahi ya nchi hii, lakini kama kweli tunasema ukweli, tunaandaliwa kufa ili kuendelea kuwekwa makaburini na kuonekana hatuna haki kwenye taifa letu. Kiukweli tunakuomba Mheshimiwa Makonda, viongozi wakubwa ndani ya mkoa huu wengi ni wabovu, wengi ni wabovu. Mheshimiwa Makonda, hebu fikiria kwa akili ndogo tu, nimekatwa katwa panga 19, jeshi la polisi tunalo, RPC yupo, OCD yupo, hakuna aliyekamatwa kupelekwa polisi, hakuna mwananchi mtu yoyote aliyeweza kupelekwa kwenye hatia. Leo hii nimerudi nyumbani, natishiwa amani, naambiwa tunakumalizia. Ninalindwa na watu walio wema nyumbani kwangu, wananilinda zaidi ya watu 20 kwa usalama na wahalifu, kwa maana ya kwamba niliwatetea vyema kwenye hali hii. Mheshimiwa Makonda, yanaumiza sana tunaposema. Basi ninachotaka kusema, Mheshimiwa Makonda, kwa heshima, hapa nilipo nimekaa siku 30 hospitalini kwa ajili ya kutafuta uhai huu niliosimama nao leo. Ninakuomba kwa heshima, mfikishie Rais kwamba tunateseka taifa hili, tunanyanyasika, tunakufa. Watu wengine mpaka sasa wanashindwa kwenda kuokoa maiti zao. Watu wanazikwa mbugani, watu wanazikwa mbugani. Jeshi la polisi lipo. Mheshimiwa Makonda, ni ngumu sana kusema na kuamini. Watu wanatupwa mtoni, watu wanaokota maiti mtoni, watu wanakufa, watu wanaumizwa. Hata mimi ninasema ni hekima za Mungu. Panga 19 ni ndogo, si ndogo, ila Mungu anasema kabisa kwamba bado ana nia na mimi. Na kwa nia hii, Mheshimiwa Makonda, mfikishie Rais kwamba nina shida ya kuonana na Rais. Ninaomba kuonana na Rais kwa sababu taifa hili watu waliopo ni wakubwa, wanatutesa. Mheshimiwa Makonda, naomba nikushukuru. Naomba nimshukuru mbunge. Mbunge kaniokoa maisha yangu, kanipigania, kanisaidia. Wanasitalike wamenipigania. Yani sijui niseme nini. Shukrani nyingi nimshukuru Mwenyezi Mungu na watu wenye moyo wa taifa hili. Mheshimiwa, ni mateso makubwa. Ninakuomba msaada Hapa nilipo Mheshimiwa Makonda, niko chini ya miguu yako na kuomba unisaidie. Ninalala njaa, ninalala njaa. Gharama zote nilizozitumia kwa ajili ya matibabu ni nyingi. Saizi sina hata mia ndani. Mke wangu nimetoka nyumbani wananiambia mume wangu ukienda kusema watakuua. Usalama wangu ni mdogo kabisa, ni mdogo kabisa. Taifa langu sijui nifanye nini. Rais wangu, ninakuomba unisaidie. Sina pesa, sina hela, ninateseka. Makonda, nakuomba unisaidie. Usalama wangu ni mdogo. Taifa langu.
Haya, wakubwa viongozi, niambieni mnafanyaje? Huu ndio mkoa wenu na ndio wananchi mliotumwa kuwasaidia, na huu ndio msaada mnaowapa. Niwatie moyo wana Simbo, Mungu yupo, Daktari Samia yupo na wasaidizi wake tupo. Hapa nilipo sina uwezo wa kuendelea kuongea, najisikia vibaya, najisikia vibaya sana. Mniruhusu mambo mawili tu. Moja, posho yangu yote
Asante.
kuachia. Asanteni.